Yes, popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, leo taarifa yetu ya habari inataka kujikita zaidi katika ujenzi wa daraja refu kabisa lenye urefu wa kilomita 2.5 ambalo linaanzia hapa stesheni yetu ya Dar es Salaam hadi Ilala Shauri Moyo, ambapo treni itapita kwa juu kwa maana ya standard gauge itapita kwa juu na ile mita gauge itapita kwa chini, lakini pia na baadhi ya madaraja kuanzia pale maeneo ya Tazara kurudi mpaka hapa Sifuri. Tunakwenda kuiangalia madaraja hayo hivi sasa yapo katika hatua gani ya ujenzi. Lakini kuibia tu mtazamaji, unaweza kuona stesheni yetu ya Dar es Salaam hivi sasa ipo ukingoni kabisa kukamilika, na hata ujenzi kwa ujumla kabisa tunaelekea ukingoni kabisa kukamilika, na tunakwenda kuandika historia ya kupanda treni ya kwanza ya kutumia umeme wa Tanzania. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji, tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho wa taarifa yetu ya habari. Kikubwa zaidi ni daraja hili. Mtazamaji, ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro chenye urefu wa kilomita 300 upo ukingoni kukamilika. Mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali, leo tunajikita zaidi katika kuangalia daraja hili lenye urefu wa kilomita 2.5. Daraja hili mtazamaji, limejengwa kwa lengo la kupunguza mwingiliano wa magari, watu, hasa ukitegemea katika jiji la Dar es Salaam kuna barabara nyingi ambazo zinakatisha katikati ya jiji hilo. Mhandisi Tadei Po ni mhandisi ujenzi kutoka shirika la reli Tanzania TRC ambaye leo anatupitisha katika baadhi ya maeneo ya ujenzi wa daraja hili, na hapa ni Msimbazi mtazamaji.
Daraja la Msimbazi lishakamilika. Kilichobaki sasa hivi ni utandikaji wa reli na kuweka nguzo za umeme. Na daraja hili limekamilika kwa 100%, na kama tumetumia njia ni reli yetu topo inapita juu ya SGR, ya MGR itakuwa inapita chini na magari ya watu yatakuwa yanapita chini. Tukienda mbele zaidi kuna ujenzi wa madaraja mengine yanaendelea ambayo uko kwenye hatua ya mwisho tofauti na ile ambayo ilishakamilika.
Lakini kwa hiyo hapana shaka tunaelekea ukingoni kabisa mwa daraja letu hili kubwa lenye urefu wa kilomita 2.5.
Ya, kwa sasa hivi tunaelekea ukingoni kwa hii daraja letu la ukubwa ambao linaitwa ni viaduct la kilomita 2.5, tunaelekea ukingoni. Na tutapata nafasi tutaenda kule mbele tutajionea hatua za mwisho za haya madaraja mengine kukamilika ili tupate complete hiyo viaduct yetu ambayo tunaita daraja refu.
Mtazamaji, mhandisi Tadei anatupeleka katika daraja hili la Kigogo ambalo lipo katika hatua ya umwagaji wa zege, nalo halina tofauti na lile la Msimbazi.
Tupo daraja la Kigogo kama unavyoliona ujenzi unaendelea. Na mpaka sasa hivi tumefikia 70% ya ujenzi wetu, ambapo kazi za structure katika maana ya kufunga chuma zimeisha. Sasa hivi kazi iliyobaki ni ya kumwaga zege, ambayo hilo zege tutamwaga katika awamu tatu, kwa sababu tupo tuna quantity nyingi sana ya zege, tutaka katika awamu tatu, ambao makadirio yetu ndani ya mwezi wa 10 katikati hapo tumeshamaliza hiyo kazi. Itakuwa ni kazi baadaye ya kuweka reli na catenary poles. Na dhumuni la kuweka daraja ni kutokana na mwingiliano hapa. Kuna mwingiliano wa MGR reli na mwingiliano wa barabara kuu. Hivyo kwa ajili ya usalama na kupunguza foleni imekuwa ni vizuri sana kupitisha treni yetu ya mwendokasi juu.
Umbali wa kilomita 4 yapo mapishano ya reli mpya ya SGR na hii ya mita gauge au reli yetu ya zamani. Hapa napo kazi imekamilika kama inavyoelezwa na mhandisi Tadei.
Sasa hivi tupo kilomita 4 ambapo kuna ujenzi wa reli over reli. Reli over reli maana yake ni ujenzi ni mapishano ya njia kati ya reli ya SGR na MGR. Na kama unavyoona hapa mwanzo wa reli over reli maana yake itakuwa ni mwanzo wa port link ambapo tupo tuna treni yetu moja SGR itakuwa inaenda bandarini na nyingine itakuwa inaenda station ya Dar es Salaam. Na mpaka sasa hivi ujenzi wetu ukiona umefika 97%. Maana yake imebaki kazi za finishing ambazo ni za parapet wall ili tuweze kumaliza hii section.
Lakini pia ndio sehemu ambapo kuna linki ya kwenda bandarini.
Link ya kwenda bandarini ndio inaanza hapo kilomita 4 kuelekea bandari ya kwa Dar es Salaam. Na hiyo reli over reli ni nzuri sana hata kwa usalama kwenye interchange, kwa sababu ni kama vile ni intersection kati ya SGR na MGR. SGR ikipita juu, MGR inapita chini. Hivyo maana yake for safety reason imekaa vizuri.
Na hatimaye tunafika katika ujenzi wa daraja la Mandela. Hapa ni Tazara, Yaani makutano ya barabara ya Tazara na ile inayokwenda Buguruni. Mhandisi Tadei anatujuza.
Kazi zinaendelea vizuri, tunafanya kazi usiku na mchana ili kukamilisha ujenzi, kwa sababu hiki kipande cha kilomita 0 mpaka 20 ni kipande korofi kwa hapa mjini. Hivyo mategemeo yetu ndani ya hizi siku karibuni tumalize hii sehemu ili tuweze kukamilisha overall progress ya mradi, tumalize kwa wakati.
Tupatie picha kidogo namna ambavyo treni zitakuwa zikipita hapa. Itakuwa inapita juu alafu mita gauge inapitaje?
Treni ya SGR itakuwa inapita juu, ya mita gauge itakuwa inapita chini. Na pia tutakuwa tuna vivuko kwa chini, itaendelea kama kawaida, tutakuwa kuna vivuko, lakini kwa juu itakuwa inapita juu, tutakuwa zinapishana. Hivyo maana yake hatutegemei kupata collision kati ya MGR na SGR.
Mtazamaji, nikukumbushe tu katika ujenzi huu wa reli ya kisasa ya SGR, kipande cha kilomita 0 hadi kilomita 20 kinaitwa kuwa ni kipande korofi kutokana na changamoto mbalimbali, lakini kwa sasa mkandarasi ameongeza juhudi za ujenzi katika kipande hiki. Mtazamaji, tumepitishwa vizuri sana na injinia Tadei Paul katika maeneo yote ambayo mradi wetu unapita, hasa kipande cha kilomita 0 mpaka kilomita 6 hivi, na kushuhudia madaraja ambayo mtazamaji yatakuwa yakipitisha treni yetu kwa juu. Na hapa nilipo unaweza kushuhudia nipo kilomita 4 mtazamaji, ambapo panaitwa reli over reli, kwa maana kwamba reli yetu ya zamani mita gauge inapita chini na standard gauge yenyewe inapita kwa juu. Hii inasaidia kuepusha kiusalama muingiliano wa treni hizi mbili, ile ya standard gauge na hii ya mita gauge. Hapana shaka mtazamaji, ujenzi wa reli sasa unaelekea ukingoni kabisa kukamilika kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro. Nikiripoti kutoka hapa kilomita 4, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.